Mbalimbali, taifa, mkoa na wilaya mpaka tulipo. Wagombea wetu wa ubunge wa Nzega, ndugu Hussein Bashe wa Nzega mjini, ndugu John Luhende wa Bukene na ndugu Neto Kapalata wa Nzega vijijini. Lakini tambua uwepo wa wagombea wengine wa mkoa huu wa Tabora ambao wako hapa. Tambue pia uwepo wa wagombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi wako hapa na sisi. Viongozi wetu wa dini, waheshimiwa viongozi wa dini, shukrani nyingi. Wazee wetu wa Tabora, machifu wenzangu na watemi wote, natambua uwepo wenu. Vikundi mbalimbali vya burudani na vikundi vya hamasa mlioko nasi, ndugu waandishi wa habari, Wananzega, CCM oye! Wadila mliho wabeja sana. Vijana viva, vijana viva! Sijaisikia nguvu ya vijana. Viva vijana, viva! Wakina mama moto moto, wazazi uchungu wa mwana. Nawashukuru sana ndugu zangu wa Nzega. Kwanza ni shukrani, tumshukuru Mungu ameniwezesha kufika Nzega. Amesema vizuri Mheshimiwa Bashe hapa, leo ni mara ya 4 na kanyaga Nzega, lakini kuna sababu kwa nini leo mara ya 4 na kanyaga Nzega. Nitawapa hadithi yangu binafsi siku nyingine nikija Nzega. Lakini niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa hivi. Yaani Dr. Bashiru, mimi na saluti kwako. Kanda yako yote mambo ni wa. Tumeanza Dodoma, tumeingia Singida, tuko Tabora, mambo ni wa. Kila tunapokanyaga mtu amefurika. Na sio tu kufurika, na bashasha iko juu sana. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru waratibu, nashukuru uongozi wa mkoa na wilaya zote zilizofanya maandalizi haya, nawashukuru sana. Ndugu zangu, tuko hapa kwa madhumuni ambayo wengine wameshayasema, kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi, kueleza tulioyafanya miaka 5 iliyopita na kusema tutafanya nini miaka 5 ijayo. Ndiyo hasa tuliojia hapa. Na walionitangulia kusema wamesema yote yaliyofanywa miaka 5 iliyopita, nami nitasema kidogo yaliyopita, lakini na kule tunakokwenda, kwa sababu ilani za mkoa huu tayari tumeshazigawa. Kuna ilani kubwa za kitaifa, lakini kuna ilani ndogo ya mkoa wa Tabora ambao tayari madiwani na wagombea ubunge wanazo na wananchi mnaweza mkazipata, zinajieleza kama zilivyo. Kwa nitagusia madogo madogo. La kwanza, nilipokuja Tabora, hasa Nzega mara ya mwisho, nilitoa ahadi ya kujenga chuo cha VETA. Na nataka niseme ujenzi ule umeanza, uko 60% na ninakwenda kusimamia umalizike kwa haraka ili vijana wetu waingie na waanze kusoma. Tumejenga chuo kile ili kuwapa ujuzi vijana wa maeneo yote, fani zote zilizoko ndani ya mkoa huu, lakini pia ndani ya wilaya hii ya Nzega. Na kwa sababu shughuli za kilimo na ufugaji ndio kazi kubwa sana ndani ya wilaya hii, bila shaka watafundishwa hayo pia pamoja na mambo mengine. Lakini nataka niwaambie tunawapa ujuzi kwa sababu ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi miaka 5 inayokuja tuna ajenda ya kujenga kongani za viwanda kila wilaya kwenye mawilaya ili tuongeze thamani ya mazao yanayopatikana kwenye wilaya ile, lakini pia vijana wapewe ujuzi wa shughuli zinazofanyika kwenye wilaya ile. Kwa hiyo chuo hiki kinakwenda kuwapa ujuzi vijana watakaojiajiri au kuajiriwa Kwenye kongani za viwanda. Jambo jingine ndugu zangu ambalo nataka kusema hapa, tuliahidi kutoa maeneo zaidi ya wachimbaji wadogo. Nataka kusema kwa hapa Nzega, serikali imetoa leseni 77 kwa wachimbaji wadogo katika maeneo ya machimbo ya dhahabu yaliyopo kule Lusu. Na wachimbaji wadogo hawajatuangusha, wamefanya kazi nzuri kweli kweli. Kama mnavyojua, katika mapato ya serikali wachimbaji wadogo wanachangia mapato yatokanayo na madini. Wachimbaji wadogo wanachangia 40% katika mapato yatokanayo na madini. Kwa wachimbaji wadogo hawajatuangusha, tutaendelea kuwaendeleza kwa mipango mbalimbali ili waendelee kuchangia. Ndugu zangu, sitagusia sekta za elimu, afya, maji na umeme. Wabunge wamezisema vizuri hapa, na mbunge wenu, mgombea ubunge wenu Bashe amezisema vizuri sana. Kwa hiyo kaka mkubwa amemaliza kazi, mimi sitarudia. Lakini nataka niseme kwenye soko pia amesema mradi wa TACTIC ndio unajenga soko lile, lakini soko litaendana na kilomita 10 za lami ndani ya mji wa Nzega. Kwa hiyo huo ni mradi mmoja, soko na kilomita 10 za lami ndani ya mji wa Nzega. Natambua kwamba Nzega ina wafugaji pia, na natambua kuna mahitaji ya machinjio. Kwa hiyo mtakapotupa ridhaa tuendelee, tutajenga machinjio 4 kwenye wilaya yetu hii pamoja na majosho 6 tutakuja kujenga kwenye wilaya hii. Lakini pamoja na hayo ni ruzuku ya chanjo. Tutaendelea kutoa ruzuku ya chanjo kwa mifugo. Kwa hiyo wafugaji wote ni waombe, jitokezeni kwenye chanjo, mifugo ipate chanjo, lakini pia itambulike ili Tanzania ingie kwenye ramani ya kimataifa kwenye masuala ya ufugaji. Vile vile taendelea kuimarisha upatikanaji wa maji, amesema vizuri, lakini tunakwenda awamu ya pili ya mradi wa Ziwa Victoria kutoa maji kwenda kwenye maeneo au kata za Bukene, Mwamala, Itobo, Isanzu, Kasela, Uduka, Shigamba na Ikindwa, kwenda kuwasaidia wananchi 85,607 wanakwenda kufaidika na mradi huu. Pindi mkitupa ridhaa tunakwenda kutekeleza hilo. Lakini swala jingine, pande wa miundombinu ya barabara, barabara ya Nzega Itobo Kagongwa yenye urefu wa kilomita 65 ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Nataka niwahakikishie kuwa tumejipanga kutekeleza na kukamilisha mradi huo. Lakini pia nizungumzie ombi la ndugu yangu Kapalata ambaye ameomba barabara kule Puge mpaka Nziba. Nataka niseme kwamba pia tumejipanga kujenga barabara kwa kiwango cha lami maeneo ya Choma hadi Ziba, Mkinga mpaka Simbo hadi Puge. Hii tayari iko kwenye ilani na tunakwenda kuijenga. Ombi mengine ya barabara taangalia jinsi inavyowezekana. Lakini pia nigusie maombi machache ambayo gombea wa ubunge ndugu yangu Bashe, na hapa nataka niseme Wananzega. Kwanza ni washukuru Wananzega kwa kutuletea Bashe. Kama ni kitu ningesema hiki ni kifaa chenyewe, lakini kwa sababu ni mtu niseme huyu ni mtu na nusu, na nadhani wenyewe ni mashahidi. Ni kati ya mawaziri wanaochapa kazi kweli kweli, na sekta ya kilimo ameibeba kwa moyo wake. Na haya tunayozungumza leo ya umwagiliaji, skimu zaidi ni kwa sababu ya maarifa, umahiri na weledi wake. Kwa hiyo amewasilisha hapa maombi matatu ambayo yote nayabeba na nakwenda kuyafanyia kazi.
Na mwenyewe anajua, ndio maana akaniambia usijibu hapa, lakini abebe ukafanyie kazi. Kwa la halmashauri na kwenda kulifanyia kazi, la campus ya University wa Dar es Salaam iweko Nzega na kwenda kulifanyia kazi, na hili la mkoa tutakwenda kuliangalia kwa undani zaidi, kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kuyafanyia kazi, tutarudisha jawabu ni mbili, ndio au sio. Inawezekana au haiwezekani, lakini tunakwenda kuyafanyia kazi, tumeyapokea. Wito wangu ndugu zangu ni ule ule, lakini niseme moja kubwa ambalo sijalisema maeneo mengine. Kazi zote hizi tunazozizungumza zimetumia fedha nyingi sana, inayokusanywa ndani, tunayokopa nje na ile tunayogaiwa na marafiki, fedha nyingi sana. Lakini miradi imewezekana kujengwa Tanzania nzima, na kila unaposimama hadithi ni hii hii: umeleta maji, umeleta umeme, umeleta kilimo, umeleta afya, umeleta, hadithi ni hizi hizi. Lakini imewezekana kwa sababu tumesimamia matumizi mazuri ya fedha hizo. Tumesimamia matumizi mazuri na watu wetu, watumishi wetu tumeweza kuwaweka kwenye mstari mzuri wa kusimamia matumizi, lakini pia kuepuka rushwa. Ndugu zangu, hizi fedha tungeacha mianya ya rushwa, tungeacha kutokusimamia vizuri fedha hizi, miradi tunayozungumza leo isingekuwepo. Kwa hiyo Tanzania kwa upande mwingine tumefanya kazi kubwa kupunguza, sisemi hakuna, lakini kama ipo kwa kiwango kidogo sana. Na hata tafiti zinazofanywa na mashirika ya kimataifa kila mwaka Tanzania inapanda juu katika viwango vya kupunguza rushwa ndani ya nchi. Hili nalo nimesema niliseme. Kwa hiyo kwa pamoja tuwapongeze watumishi wa serikali, watumishi wa umma, iwe serikalini, iwe kwenye mashirika, hata watumishi walio sekta binafsi, walio kwenye mashirika binafsi, na wenyewe wanafanya kazi kwa viwango hivyo hivyo. Kwa hiyo tuwapongeze sana watumishi wetu, wamesimamia vyema, wamepunguza viwango vya rushwa, na ndio maana maendeleo yanaonekana nchini. Nchi zilizotawaliwa na rushwa hawazungumzi tunayoyazungumza leo sisi hapa. Kwa ndugu zangu Tanzania, tujipongeze sana. Tanzania oye! Baada ya kusema hayo, sasa niongee nanyi ndugu zangu. Mmekuja kwa wingi kwenye uwanja. Ni matarajio yangu nitawaona kwa wingi kwenye boksi la kura. Kila aliyeandikishwa kupiga kura ahakikishe kwenye uhai na uzima tarehe 29 mwezi wa 10 twende tukaofanye wajibu wetu, tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunajiamini tumetekeleza na tunajiamini tutatekeleza. Kwa hiyo tupeni ridhaa yenu ili tuwatumikie. Na hapa kura ninayoomba ni kwa makundi matatu: kwa mgombea uraisi wa Chama cha Mapinduzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wabunge wetu ambao wako hapa nao watakuja, wabunge wetu watatu wale wa eneo hili, lakini na kwa madiwani wetu wa kata za majimbo haya matatu, wote wako hapa, wote wako hapa, wako na ilani zao mikononi. Lakini nitakabidhi pia ilani kwa wabunge wetu, halafu kwa pamoja tutaomba kura.
Madiwani, weka ilani zenu juu ambao mmekabidhiwa na mheshimiwa.